So unajua watu wamemuingililia sana, watu wamesema ati oh, huyu maybe ni shoga, huyu ni gay, mbona anavaa kama wamama? Wewe huoni kama hapo hivyo maybe angefaa kuvaa hivyo?
I think we have one problem. Na problem yenye tunakuanga nayo ni
Hey yo, what's up guys? This is AW Network. I'm Angel Wanjiku na niko hapa na Charles Chalo. Sasa So Chalo, we unauza nini?
Poa sana. Okay. At the meantime nauzanga viatu, but niko kwa bizi yote mpaka hiyo ya nguo.
Yeah. Of course sasa Chalo, unajua kuna ile story ya huyo Mayau the Dream Chaser, eh? Ule mzee fulani anauza nguo za mitumba pale Kisumu. Wewe umemwona ona kwa mtandao?
Eh, nimemuona. I think ametrend kila pahali.
Yeah, ametrend sasa saizi hadi amepata ma brand deals na Divine Collection, like amekuwa hosted kwa Bonga na Jalas. Like wewe una feel aje kuhusu hiyo story?
Yeah, ako tu sawa kwa sababu hiyo nayo ni strategy. If you want to make it in life, you must be unique in your way. So, yeah, kuwa unique at this market yenye iko na kila mtu, especially hii time ya corona, kila mtu ameingilia biz. I think that is his strategy. Yeah.
Eh, na sasa tumeona pale like akifanya hiyo mambo ya marketing yake, yeye anavaa manguo za madem. Wewe una feel kama that's okay for a man to do that?
It's just okay. Like I have said, nimesema it's about uniqueness. Kama uangalie wale watu wengine venye watase. Hata ukiangalia kuna comedians wenye wana behavingi kama madem, kama wamama. And they wanakuja wanakuwa extra na hao ndio wanaangaliwa na kila mtu, so mi ako sawa, ako sawa tu kwangu.
Yeah. We kama like ungekuwa na brother yako mwenye ana behave hivyo, wewe ungefeel aje?
Mi singemuuliza kwa sababu si nao nimekuambia hiyo strategy yake iko tu sawa kwa sababu ni unique, hakuna msee mwingine ako na hiyo, and that's why he has stood up. Sisi tuko, lakini sisi tumejaribu. Okay, tunauza because we are living a life. Actually we are living a life, but pia yeye sasa ameenda an extra mile kwa sababu kupata endorsement, kuwa unajulikana, hata saa hii tuseme akuwe na duka yake itapika, so iko tu sawa, eh.
So unajua watu wamemuingililia sana, watu wamesema ati oh, huyu maybe ni shoga, huyu ni gay, mbona anavaa kama wamama? Wewe huoni kama hapo hivyo maybe angefaa kuvaa hivyo?
I think we have one problem. Na problem yenye tunakuanga nayo ni criticize everything. Even if you do anything good, you will be criticized. So mimi sioni ubaya yake yoyote. Sioni. Hiyo tunaweza sema ni community venye iko. Yeah. They have to criticize everything. Hata kama angekuwa amevaa suti, ni lazima wange criticize ile suti. Yeah.
So like wewe personally uko na shida na gayism in Kenya because ni kama watu wanaenda in that direction, ama una feel aje?
Okay, personally, I don't support it. Actually, I don't support it because mi niko na conscience yenye nimelelewa nayo and I don't support it at all. So it's not okay actually. It's not okay.
Ehe, na because pia kuna this other influencer ni TikToker anaitwa Kinuthia, alikuwa unamjua?
Yeah.
Ehe, so umeona videos zake?
Nimeziona.
Eh, anapaka makeup, anavaa kama dem.
Yeah.
Una feel aje kuhusu content yake?
Okay, nimemuona lakini sijawahi. Actually, I don't support hiyo nini jeda ya kuwa ati sijui mtu ni bisexual, ni gay, ni lesbian. Hizo sijawahi support kwangu because I'm a Christian and Christians don't support that one.
Eh, sasa wewe ukiona content yake una feel aje?
Okay, sijawahi feel poa kumhusu, but hata content ikistand out ile place yenye amesimama ni kama gay kwangu, I don't support it. Yeah.
Because tena juzi kuna unajua alikuwa ameekelewa ati alikula pesa ya mwanaume fulani sijui 344,000 Kenyan shillings akijifanya yeye ni dem. Like vitu kama hizo venye zinakuja kuja juu ya tu mtu kuvaa kama mama na kufanya hivyo. Wewe kama mwanaume una feel aje kuhusu wanaume wenzako wenye wanafanya hivyo?
Kitu chenye nitasema hiyo siwezi mlaumu.
Hiyo siwezi mlaumu kwa sababu mwenye nina mlaumu ni mwenye pesa yake ilikuliwa.
Okay.
Unaona, because you don't have to trust anybody because yeye ni dem na wako online sijui nini nini. Hiyo ni hata ni kukua mzembe, let me say, because girls are all over, they are beautiful each and every day. So unapaswa uende umeet somebody, si kutuma unapigiwa simu unatuma. Ni kama watu wenye wanalaghaiwa huku nje, unauziwa kitu yenye haiko, unaona? Na ungeenda ujionee na utume pesa. It's all the same. Hapo siwezi mlaumu. Mwenye aliibiwa yeye ndiye anaweza mlaumu. Yeah.
Na tukiangalia kama kwa hii line yenyu hapa, sijaona mtu mwenye anafanya hizo demonstrations. Nimeona watu tu wako na mannequins wanaweka manguo zinavaa. Kuna mtu mwenye anavaa hivyo kama kidemdem ama kama ni dem avae kama mwanaume ku showcase business yao. Kwa nini?
Okay. Okay, what I'm going to tell you about this market ni ati hii place hiyo competition ya hizo nguo haiko juu sana, and if you have looked keenly kutoka huko chini, people are selling different things. Like hapa unapata ni nguo za madem, ni jeans na tops. Ukienda hapo huko kwingine utapata ni hood, jumper, nini. Hapo kwingine ni viatu, huyo mwingine ako na vitu. So the competition si mingi sana. So wewe hata ukiingia Roysambu unatoka na kila kitu, si ati unaenda kuangalia longi hapa, unaenda kuangalia hapo. So hiyo that type of, nitasema aje, kuadvertise inakuwaga place yenye competition iko juu sana. You want to stand out unique, ndio watu wakuje kwako. Hapa haiko sana.
Lakini sasa tuseme kama mmoja wenyu hapa ama huyu hapa sijui anauza nguo za madem hapa, akuje tu siku moja hivi aanze kuvaa, anaweka maboobs, anavaa bra, anavaa sijui nini, wewe utafeel aje kama beshte yake?
Okay, kwake hapa kwa hii soko, I think in each and every market there is a culture. Na hapa akivaa hivyo maybe atakaa mwenda wazimu because it all depends with even the class of the people who you are selling with na wenye unauzia. Unaona? Yeah. So hapa sana sana wanatakaga display kama ya dummy. Yeah.
Hawataki mtu mwenye anavaa hivyo.
Ah. Yeah.
Na sasa wewe tuseme ukapatana na mtu ambaye ana kijana but anavaa kama kidemdem hivyo, huyu utamwangalia hivi utafeel aje ndani yako?
Kama nilivyosema, okay, kwangu mi sitaona kaa iko na difference yoyote kwa sababu that's what he is doing to make a living, and if I criticize him simsaidi. Unaona? Hiyo ni sympathy yenye haina manufaa kwake, unaona? Ama nitasema kitu baya kwake lakini sitamsaidia chochote, so he should just entertain me, nicheke, then keep quiet. Yeah.
Sasa nikuulize, like wewe ikakuja ibidi upake makeup ufanye nini ukae kama msichana, utafanya?
Ah, kwangu siwezi.
Kwa nini?
Si, I don't know, but kwangu mtu mwingine akifanya naona kama ni entertainment kwangu, lakini kwangu I think, I don't know, it's shyness or my principles, but I can't. Yeah, I can't.
Na sasa juu umeniambia unajua mtu kama Kinuthia na anafanyanga hizo vitu zote, wewe una feel kama ako in denial because akiulizwa "Are you gay?" anasema "No, I'm not." Wewe una feel kama he's gay ama he's not?
What I can say is mtu mwenye ako in denial ni kama mwizi because unaulizwa, yani chenye unafanya it's not correct, but we unafanya so that you can just earn a living. Unaona? Mwizi anaibaga, lakini ukimuuliza yeye hatasema si mwizi kwa sababu chenye anafanya si poa. Unaona? So if he believes that's what he is, he should come out na aseme, "Yeah, I'm this like and this." Lakini kama si hivyo, aachane nayo. Yeah.
Na labda maybe yeye anaogopa akicome out wasee watamcriticize waseme, "Oh, huyu sasa ameanza mambo gani hizi, tuko Africa, nini nini."
No. Kuna watu wenye wametokea, and if they have to criticize you, don't worry. You just chose the route and that is your route. Yeah.
So wewe una shida na hiyo?
Mi kwangu siwezi msupport. I'm one of those who will sacrifice me.
Utamsacrifice aje?
Yeah. Criticize. Actually, that is not a good society because those morals. Okay, I'm a Christian and I'm an African. I'm a Christian, and I don't know even where that culture came from. It is a Western culture. Yeah, and those are the things that we should do away with. Actually, those are the things we should do away with. They are not good. Yeah.
Okay, hiyo ni maoni ya Chalo pale, and thank you so much, Charles, for talking to us. Well, that's been it from me. I'd like to know what you guys think of this topic, this specific video. Don't forget to comment down in the comment section below. And as always, giving up should never be an option. Bye.